Na miongoni mwa alama za Allah subhanahu wa ta'ala kumpenda kiumbe chake, kumpenda mu'min, an yuhibba liqaa Allahi inda mautihi, ni pale mwanadamu anapopenda kukutana na Allah wakati wa kufa kwake. Ukimuona mwanadamu katika kufa kwake anatamani kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, fahamu ya kwamba mwanadamu huyo yuko na upendo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama jaa fil hadith, kama ilivyokuja katika hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man ahabba liqaa Allah, yule ambaye anapenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, ahabba Allahu liqaahu, Mwenyezi Mungu na yeye anapenda kukutana na mtu huyo. Kama mimi na wewe tutapenda kukutana na Allah jalla fi ula, Allah pia ana hamu, anahitaji tukutane naye Allah jalla fi ula. Lakini swali liko hapa, hapo ulipokaa, je, unapenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Kila utakayemuuliza ili suali ya kwamba je, uko tayari ukakutane na Allah jalla fi ula? Na hauwezi kukutana na Allah hata tamuta, mpaka ufe. Je, nani ambaye yuko tayari kufa akakutane na Allah? Wallahi, huu ni mtihani mzito. Kama unajihisi hauko tayari kukutana na Allah wakati wa kufa kwako, ebu pima amali zako, ziangalie hizi amali unazozifanya. Je, zinamridhisha Allah jalla fi ula au zinamkasirisha Allah jalla fi ula? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema tena, waman kariha liqaa Allah, na yule ambaye atakayechukia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kariha Allahu liqaahu, na Mwenyezi Mungu na yeye anachukia, hataki kukutana na mtu huyo. Wewe kama upendi kukutana na Allah, basi pia Allah hana haja na kukutana na wewe. Wapenzi katika imani, hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 6508. Muslim kaipokea kwa nambari 2686. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5964.